Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Timu ya Young African wametangaza kwenda kumtambulisha moja kwa moja mchezaji ambaye wataungana naye katika kipindi cha pre-season, lakini pia na mechi ambayo watakwenda kuicheza kimataifa ya kirafiki wakiungana na taifa la Malawi katika kusherehekea uhuru wake. Moja kwa moja kupitia Bongo One Media, nami nitaomba nikujuze mchezaji huyo ambaye anakwenda kutambulishwa kesho kama surprise. Kupitia Zainabu Rajabu ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, amebainisha mchezaji huyo ambaye Yanga Sports Club wanakwenda kumtambulisha kwa siku ya kesho. Nasi kama Bongo One Media tunapita na taarifa zote ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii na usiache kuweka notification ili uweze kupata taarifa zote punde tunapokuwa tumeupload. Kulike, kushare ni sehemu yako ya kupata burudani zaidi kutokea kituo bora kabisa cha habari za mitandaoni kutokea Bongo One Media. Moja kwa moja tukitazama habari iliyoandikwa na Zainab Rajab, anasema hivi: kaposti picha mchezaji aliyevalia jezi namba 6, jezi ya manjano ya ASEC Mimosas ya IVORY Coast, na chini ameweka caption anasema hivi: wananchi, utambulisho wenu wa kesho. Anaitwa Zougrana Mohamed, ni raia wa IVORY Coast. Katika posti yake kuna comment kadha wa kadha, nami napita nazo ili tujue kinachoendelea juu ya usajili wa mchezaji huyu kutokea katika taifa la IVORY Coast kutua ndani ya klabu ya Young African. Nadhani stori za namba 6 zimekuwa stori kubwa za nani anakwenda kusajiliwa ndani ya Yanga na kupewa jezi namba 6, huku ikidaiwa kwamba ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Lakini kwa Bongo One Media hii sio taarifa ya kwanza kukujuza ni nani anakwenda kuwa namba 6. Taarifa za Zougrana Mohamed kuwa namba 6 ambaye anajiunga na Yanga na usajili wake kuwa mkubwa, basi ni taarifa ambazo zinaenda kuhitimu kwa siku ya kesho, na taarifa tayari tushakujuza, na hapa tunaendeleza pale pale ambapo tumeishia. Anaitwa Omi Junior 95 anasema hivi: mshambuliaji da we dada, anauliza maana mwanzoni caption yake alisema kwamba ni mshambuliaji, lakini sifa ya mchezaji huyu ni kiungo mkabaji. Anaitwa Sports Arena 89.9 anasema hivi bado. Anaitwa Carlos the Don 86 anasema hivi: umetumwa useme au ni kujishaua tu na wala sio huyo pie ni mzawa ka kwa kutulia. Anaitwa Mpenja Rashid anasema hivi: hapana si Arisfou Diarra, kwamba hapana ni Arisfou Diarra. Anaitwa Joseph Fioto anasema hivi: sio mshambuliaji bali ni kiungo mshambuliaji. Anaitwa Kim 252 anasema hivi kwamba hamjui ngo, kwamba hawamjui. Anaitwa Fikdeu 51 anasema hivi: umetumwa au ni kihelehele kama upo kamati ya mashindano. Saidi Ramadhan 8 anasema hivi: namjua huyo, hamna kitu hapo. Anaitwa Joseph Fioto kaandika vile vile. Anaitwa Ngondo Kisenia anasema hivi: inakuhusu au ni umbea umekujaa, toka zako, viongozi wetu watatutangazia, haikuhusu. Anaitwa Emmanuel Daudi anasema hivi: mbona kama Sapong Michael. Anaitwa LM 772617 anasema hivi: ati Zainab Rajab hauchoki kudanganya. Anaitwa Justin James 035 anasema hivi: sema kweli kweli, kwamba sema kweli kweli Yanga watakuwa wameramba jike, ati Zainab Rajab. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club watautambulisha kesho. Ni Zougrana Mohamed, raia wa Ivory Coast. Mambo ndivyo yalivyo. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in the comment section. Till the next day, see you next time. Bye bye.